Tangu serikali ya awamu ya sita ingie madarakani ikiongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni mengi imeyafanya kwa wananchi wake. Halmashauri ya wilaya ya Missenyi ni miongoni mwa halmashauri zinazojivunia uongozi na uwepo wa Daktari Samia Suluhu Hassan madarakani kwa mengi aliyoyafanya katika halmashauri hii. Halmashauri ya wilaya ya Missenyi ni moja kati ya halmashauri 8 za wilaya za mkoa wa Kagera, ambapo rasmi ilianzishwa mwaka 2007. Wakazi wa halmashauri hii hujishughulisha na shughuli za kilimo, ufugaji, uvuvi na wengine wamejiajiri katika sekta binafsi ikiwemo biashara kubwa za kati na ndogo ndogo. Hii ni hospitali ya wilaya ya Missenyi iliyopo kata ya Mushasha, kijiji cha Bulembo, ambayo ujenzi wake umegharimu shilingi bilioni 3 ambazo ni fedha kutoka serikali kuu na imeshapokea vifaa tiba vyenye thamani ya shilingi milioni 400. Mpaka sasa mradi huu umekamilika kwa 80% na umeshaanza kutumika, ambapo ujenzi wake umehusisha miundombinu mbalimbali ikiwemo jengo la maabara, OPD, jengo la wazazi, jengo la kufulia, jengo la EMD, jengo la mionzi, jengo la utawala na jengo la dawa, ambapo yote haya yamekamilika na majengo manne tu ambayo ni jengo la wodi ya wanawake, wodi ya wanaume, wodi ya watoto na wodi ya upasuaji. Ujenzi wake bado unaendelea. Katika sekta hii ya afya, wakazi 9547 wa kata ya Kanyigo na maeneo jirani ni miongoni mwa wanaonufaika na ujenzi wa mradi wa kituo cha afya Kanyigo wenye thamani ya shilingi milioni 577 na laki 8 fedha kutoka serikali kuu, ambapo mpaka sasa mradi huo umekamilika kwa 85% na unatumika. Ujenzi wa kituo hiki umehusisha miundombinu mbalimbali ikiwemo jengo la wagonjwa wa nje OPD, maabara, jengo la upasuaji, wodi ya wazazi na jengo la kufulia ambalo ujenzi wake bado unaendelea. Kata ya Kakunyu nayo haijaachwa nyuma katika sekta hii ya afya, ambapo wakazi 26,379 wananufaika na uwepo wa kituo cha afya Kakunyu ambacho kimekamilika kwa 90% mpaka sasa na kimeanza kutumika. Kiasi cha fedha shilingi milioni 751 kutoka mapato ya ndani ya halmashauri serikali kuu zimesaidia kufanikisha ujenzi wa kituo hiki, ambapo miundombinu mbalimbali ikiwemo jengo la wagonjwa wa nje OPD, maabara, wodi ya wazazi, jengo la kliniki ya uzazi, kichomea taka na jengo la watumishi vimekamilika, na jengo moja tu la mochwari ujenzi wake ndo bado unaendelea. Uwepo wa hospitali ya wilaya na vituo vya afya Kanyigo na Kakunyu vimepunguza na kusaidia wananchi kutosafiri umbali mrefu kutafuta huduma za afya na kupunguza idadi ya vifo vya watu wanaofariki kwa kusafiri umbali mrefu kutafuta huduma za afya. Sekta ya elimu ni miongoni mwa sekta ambazo hazijaachwa nyuma ndani ya halmashauri ya wilaya ya Missenyi, ambapo ujenzi wa shule mpya ya msingi Bunazi B umesaidia kupunguza mrundikano wa idadi kubwa ya wanafunzi katika vyumba vya madarasa na kurahisisha kujifunza kwa wanafunzi hao. Ujenzi wa shule hii mpya ya msingi Bunazi B umegharimu shilingi milioni 540 na laki 3 ambazo ni fedha za mradi wa Boost, na mradi huu umekamilika kwa 100% na tayari umeshaanza kutumika, ambapo mpaka sasa madarasa 14 yamejengwa, jengo moja la utawala na matundu 16 ya choo. Shule ya sekondari Bugango iliyopo kata ya Kakunyu ni miongoni mwa maendeleo katika sekta ya elimu ndani ya halmashauri ya wilaya ya Missenyi. Ujenzi wa shule hii umegharimu shilingi milioni 584,280,028 fedha kutoka serikali kuu, na mradi huu umekamilika kwa 100% ukiwa umehusisha ujenzi wa vyumba vinne vya madarasa, ofisi moja, jengo moja la utawala, maabara ya kemia, biolojia na fizikia, maktaba, chumba cha tehama, kichomea taka, tanki la maji, vyoo matundu manne kwa upande wa wasichana na matundu manne kwa upande wa wavulana, pamoja na huduma kwa wenye mahitaji maalum. Katika sekta hii ya elimu, kata ya Minziro kupitia shule ya sekondari Minziro ilipokea fedha kutoka serikali kuu milioni 747 na laki 3 ambazo zimetumika katika ujenzi wa mabweni manne, vyumba 8 vya madarasa, matundu ya choo 13. Hii ni kwa ajili ya wanafunzi wa kidato cha 5 na 6 katika shule hiyo, na ujenzi umekamilika kwa 100%. Hali kadhalika katika sekta ya maji, halmashauri ya wilaya ya Missenyi imehakikisha wananchi wake wanapata maji safi na salama, ambapo uwepo wa mradi wa maji Kyaka Bunazi wenye thamani ya shilingi bilioni 16 milioni 241 laki 2 elfu 12 377.5 kutoka serikali kuu unaowanufaisha zaidi ya wananchi 53,910 na kufanya huduma ya upatikanaji wa maji kufikia 100% katika kata ya Kyaka na Kasambya. Ujenzi wa mradi huu umehusisha miundombinu mbalimbali ikiwa ni pamoja na mitambo ya kutibu maji yenye uwezo wa kutibu maji lita milioni 6,547,000 kwa siku, kulaza bomba kuu la kuleta maji kutoka mtoni hadi kwenye mitambo ya kutibu maji kilomita 1.7, ujenzi wa intake wenye uwezo wa kuingiza lita milioni 7 kwa siku, ujenzi wa ofisi kwa ajili ya mradi maeneo ya Bunazi, kulaza mabomba yenye jumla ya umbali wa kilomita 74 kwa ajili ya kupeleka huduma ya maji kwenye kata mbili, yani Kyaka na Kasambya, na kujenga vioski 10. Wakazi wa kijiji cha Ngando kata ya Nsunga nao hawajaachwa nyuma. Ujenzi wa mradi wa maji Byeju wenye thamani ya shilingi bilioni 2 milioni 482 laki 5 elfu 11 847.82 ikiwa ni fedha kutoka serikali kuu umeendelea kuwanufaisha wakazi wa kijiji hicho na maeneo jirani, ambapo mpaka sasa mradi umefikia 100% ya utekelezaji kwenye kijiji cha Ngando. Katika ujenzi wa mradi huu, mradi umehusisha ujenzi wa miundombinu mbalimbali ikiwemo ujenzi wa matenki mawili yenye ujazo wa lita 300,000, ujenzi wa tenki la lita 75,000, ujenzi wa tenki la lita 10,000, ujenzi wa vituo vya kuchotea maji 16, ujenzi wa nyumba ya mitambo, uchimbaji wa mitaro na ulazaji wa bomba kilomita 20.43, ufungaji wa pampu 2, ufungaji wa solar panels 104 kwa ajili ya nishati ya jua na ufungaji wa transformer yenye uwezo wa kVA 50, ambapo mpaka sasa mradi umefikia 100% ya utekelezaji kwenye kijiji cha Ngando. Mbali na mradi wa maji Byeju, wakazi wa kata ya Kitobo, ambapo mradi wa maji Kitobo wenye thamani ya shilingi milioni 802 laki 5 elfu 81 628.13 fedha kutoka serikali kuu umesaidia upatikanaji wa maji kwa wakazi wa kata hii na kupunguza kutembea umbali mrefu kutafuta huduma ya maji. Ujenzi wa mradi huu umehusisha miundombinu mbalimbali ikiwa ni tenki la maji lenye ujazo wa lita 135,000, tenki dogo lenye ujazo wa lita 50,000, vituo 10 vya kuchotea maji, nyumba ya mtambo mmoja, ulazaji wa mabomba yenye urefu wa kilomita 27.1, ujenzi wa ofisi moja ya chombo cha watoa huduma ya maji ngazi ya jamii CWSOS, ufungaji wa transformer ya kVA 50 na pampu moja ya kusukuma maji. Tunamshukuru Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea miradi ya maendeleo katika wilaya ya Missenyi. Hii ndio Missenyi, ukiitazama inang'ara. Karibu mkoa wa Kagera, karibu halmashauri ya wilaya ya Missenyi.